So mental health is emotional, psychological and social well-being.
Yeah.
Emotional, how you behave; psychological, how you think; social, how you interact with others.
Yes.
Tunaangalia mtu akikunywa sumu pia hiyo ni suicide.
Commit suicide.
Hiyo ni suicide. You feel everything is not working well for you.
Yeah.
Sometimes you feel suicidal. This is a girl who needs support.
Yeah.
So unapata ya kwamba anaingia into relationship, anatafuta wababa ambao watafanya nini?
Yeah.
Watamsupport.
Watamsupport.
Na ndiye atafuta wababa, anataka pia afurahisha wababa. And you see they find a way ya kudress, ya kufanya nini so that they are able to attract these men.
Yeah. Kuna zile warning signs.
Kuna zile warning signs, kuna zile warning signs ambazo tunaona, but in most cases we intend to ignore.
Yeah. Hello guys, welcome back again to Raph Unfiltered. As I promised you last time, tutakuwa hapa hivi na tutakuwa tunapiga story ya mambo na mental health na story kama za suicide, na nilikuwa na mgeni hapa and I promised you mtakuwa mnamuona mara kwa mara, mzoee kumuona. And today niko naye hapa ndani, bado tutakuwa napiga story concerning mambo na suicide and suicide prevention. Yes, I'm your host Raphael Situma, na niko hapa hivi na ule mgeni wetu wa last time anaitwa Rose Wandaki.
Wandaki,
Karibu sana tena.
asante.
Ya, labda wiki yako imekuwa aje?
Nimekuwa na wiki fiti.
Aha.
Tumekuwa na mikutano hapa pale, activities hapa pale za community on mental health still.
Yeah. Mhm.
Yeah, na tunashukuru Mungu ya kwamba tumemaliza.
Mhm.
Najua kuna wale ambao walitamani kumaliza wiki lakini vile unavyojua hawajamaliza.
Yeah. Kuna wale hawajamaliza.
So we are very grateful na tunajua kwamba Mungu bado ako na purpose na sisi.
Ni kweli. Yeah.
Yeah.
So nimesema leo tutakuwa tuna discuss about suicide prevention. Yeah. Maybe nataka tu tuende direct tueleze suicide ni nini. Maybe najua kuna watu wanasikianga suicide, suicide. Some of the people hawajui what suicide.
Hatuwezi anza kuongelelea suicide directly kama hatujajua pia maana ya mental health.
Mhm. Yeah. Mental health.
Mental health kwa sababu hii suicide iko related na it's a mental issue.
Mhm. Yeah, mental issue ndio ina lead to suicide.
So yes.
Aha.
So kitu ya kwanza tutataka tujue hii mental health ni nini.
Ni nini?
Tunataka tunaelimisha watu kujua mental health, afya ya akili ni nini.
Yeah.
Yeah, but mtaniruhusu niongee na Kiingereza na nichanganye pia na Kiswahili.
Ni sawa. It's okay.
So mental health is emotional, psychological and social well-being.
Yeah.
Emotional, psychological and social well-being.
Yeah.
Emotional, how you behave; psychological, how you think; social, how you interact with other people.
Yes. Yes.
That is what mental health is.
Yeah.
Sawa?
Uh-huh.
So ndio mtu afike ile kiwango maybe mambo tukienda kwa mambo na suicide, tunataka tujue ni nini inafanya mtu aingie into suicide.
Mhm. Yes.
Unaona? So kuna vitu kadhaa after tumeona what mental health is, kuna vitu push factors ambazo ni stress ambayo isiposaidika mapema inaingia into depression.
Yeah. Depression.
Na tunapoongelelea stress, kuna stress mara mbili.
Yes.
Kuna ile positive stress na kuna negative stress. Positive stress pia inaitwa eustress.
Inaitwa eustress.
Eustress, yes.
That's positive stress.
A positive stress. Na negative stress inaitwa distress.
Uh-huh. Yeah.
Sawa? So wakati tunaongelelea positive stress, tunaangalia vitu gani, vitu ambazo zinaweza kukufanya uingie in stress in a positive way.
Yes. Yeah.
Unaona, ni kitu mzuri lakini inaweza fanya uingie into stress. For example,
Inaweza kuongeza kwa yeah.
nataka kupeana example kwa youths ambao wako shule, for example maybe university, secondary or even primary.
Yes. Mhm. Yes.
Maybe you've not been performing so well and maybe the parent has been quarreling you, anakuambia wewe haujui nini, wewe unamaliza tu pesa zangu.
Yeah.
Sasa unapata tu marks kidogo kidogo, but then all of a sudden you improve. Unaona, maybe from position 50 to position 20 or to position 10, unakuwa encouraged.
Yes. Mhm. Yes.
So hiyo ndio tunasema positive stress.
Positive stress.
So alafu yani unakuwa encouraged lakini inaenda overboard, si ndio?
Yes.
Ama you've been longing for something. For example, ulitamani sana kuoa.
Yeah.
Ulitamani sana kuoa, lakini sasa haukuwa unapata mtu wa kuoa, but sasa umekuja umepata mtu wa kuoa, na sasa finally, na sasa unapanga harusi.
Yes. Finally.
Hata wale maadui ama wale watu ambao hawakuamini kwamba siku moja utaoa, ndio hao sasa wanakuona unapanga harusi. You become so excited and you want everyone to know, na si kila mtu pia anafurahia your excitement.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
So that is what we call positive stress.
Positive stress.
But then when we come to negative stress, ambapo ni distress, hizi ni experiences ambazo si nzuri.
Yeah.
Stress inatokana na experiences ambazo si nzuri.
Si nzuri.
For example, cases kama ya defilement, rape, ama tuseme hata lightning, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Ama attacks, ama magonjwa ya ambazo zinaweza kufanya ukaingia into stress.
Yeah. Ama ukisota.
Hata ukisota, unaona?
Yeah.
Ama hata relationship we are seeing young people venye wanafanya.
Relationship issues, yeah.
So mimi nikiwa na relationship na wewe, akili yangu inaniambia ya kwamba hii relationship inafaa iende mpaka mwisho.
Yeah.
But after 2 days I get another person, naanza relationship na yeye, na huyu anasikia vibaya.
Yeah.
Unaona? So inamland into hiyo negative stress.
Yeah.
Yeah, so as we talk about suicide prevention, tunaangalia kuna vitu ambazo zina push mtu kuwa afikirie kuingia into suicide.
Suicide.
Unaona?
Yeah.
Na some of the things ni kama zile ambazo tumeongelelea. So tumeangalia positive stress na negative stress.
Yeah.
So in most cases negative stress ndio ina push mtu kuingia into suicide.
Yeah.
Ukiangalia in the recent past, tumeona kumekuwa na cases ambapo watu wanakunywa sumu. Tumeona cases ambapo mtu anafunga kamba.
Yeah.
Tunaona mtu anajitupa kwa barabara. So when we talk about suicide, nikikwambia anything about suicide, kitu ya kwanza inakuja kwa mind yako ni nini?
Suicide.
Ni kamba.
Kamba.
Mtu amefunga kamba, si ndio?
Yeah.
But kuna vitu tunaangalia, mtu akikunywa sumu pia hiyo ni suicide.
Commit suicide.
Hiyo ni suicide. Akifunga kamba, hiyo ni suicide.
Ni suicide.
Akijitupa kwa mtoni, hiyo ni suicide. Akijirusha kwa barabara, hiyo ni suicide.
Akijidunga kisu.
Hiyo ni suicide. Hizo zote ni suicide.
Yeah.
So tunaangalia into young people, ni vitu gani zinaweza push these young people, na hata si young peke yake, hata watu wakubwa, baba, mama, babu, ni nini inaweza push kuingia into suicide?
Hata watu wakubwa. Suicide.
And remember, as we talk about this, ukumbuke ya kwamba suicide is not, haiko selective, ati inaangalia mtu tajiri ama inaangalia mtu maskini ama inaangalia mtoto.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Suicide inaweza shika mtu yoyote mahali popote wakati wowote.
Yes.
Na mtu ambaye ako katika hiyo hali anakuanga na wounds ambazo hazionekani. Ni mtu ambaye ni mgonjwa na hii ugonjwa haionekani.
Haionekani.
I might be smiling to you today, but deep inside me I'm sick.
Yeah.
You might be having somebody today, mmekula, mmeongea, mmekunywa, but the following day unasikia huyu mtu ali-end life yake through suicide usiku, and you're wondering, nilikuwa na huyu mtu, kwani what happened?
Amecommit suicide.
Unaona? So hii ni ugonjwa ambayo mtu anasuffer lakini hauwezi ona. Si kama malaria utaona mtu anashifa, ama si kama ama ana sweat, ama si kama diarrhea utaona mtu anaendesha, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
But at least pia kuna zile signs ambazo mtu anaonyesha.
Kuna zile warning signs.
Kuna zile warning signs, kuna zile warning signs ambazo tunaona, but in most cases we intend to ignore.
Yeah.
Ama wale watu ambao wako karibu na sisi wana ignore, as much as wengine wanajaribu sana kusaidia.
Yes.
So
Na maybe kama tujaendelea, hizo warning signs za mtu ambaye ako nini, kwa hiyo kwa hali kama hiyo, maybe ni kama zipi?
kitu ya kwanza, utapata mtu ana withdraw from friends. For example, now you are my friend, I always call you, I call nakusalimia, but then all of a sudden unaona hizo calls zimeanza kudidimia.
Yeah.
Maybe kama nilikuwa na call twice a day, I either call or not.
Yeah. Or not.
Kama nilikuwa na kuvisit, I either visit or not.
Yeah.
So those are some of the signs. Zingine unapata ya kwamba Mtu hata anaingia into relationship. Unaona? Mtu amekuwa na shida maybe pale nyumbani, for example, nataka kuongelea tuseme kama youths hao wenye wako shule university. Unapata mzazi amepeleka mtoto shule. Mzazi amesahau ya kwamba alipeleka mtoto shule, ameacha mtoto asome, lakini amesahau kufuatilia mtoto shule anaendelea aje.
Anaendelea aje?
Unaona?
Yeah.
And that is why sometimes sitaki kublame hao watoto ambao wanaingia into relationships, kwa sababu kuna push factors, wengine wako na push factors zenye zinafanya waingie
Just for survival.
for survival.
Yeah.
So unapata mzazi ametuma mtoto shule, hamtumii pesa ya shopping. Mtoto akifunga shule ndiye aonekane nyumbani.
Yeah.
Mtoto akimpigia simu unapata mzazi anakuambia, "Sasa unataka nifanye nini? Mimi sina anything."
Hata nyumbani ni kugumu.
This is a girl who needs support.
Yeah.
So unapata ya kwamba anaingia into relationship, anatafuta wababa ambao watafanya nini?
Yeah.
Watamsupport.
Watamsupport.
Na ndiye atafuta wababa, anataka pia afurahisha wababa. And you see they find a way ya kudress, ya kufanya nini, so that they are able to attract these men to support them through life.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
Unaona? Kuna pia vitu zingine ambazo zinafanya hao watoto pia waingie into such issue. Kuna kitu inaitwa peer pressure. Huyu mtoto ako na marafiki zake. Kuna wengine wanatoka in able families, wanapata support ya kutosha, lakini sasa ako na rafiki ambaye anaishi maisha mzuri, na yeye pia anatamani kuishi maisha kama hayo.
Yeah. Maisha kama hiyo.
So unapata wanaanza kuwa marafiki, atake kujua yeye anafanya aje ndiye anaishi maisha mzuri.
Yeah.
So unapata pia anakuwa anafanya nini, anaanza kuingia kwa such relationships. Pia wengine, kuna wazazi ambao pia venye tu nimesema mambo na pressure, unapata ya kwamba kuna mzazi anaona mtoto wa mwenzake is doing well, anamuuliza, "Na wewe huyu analeteanga wazazi wake, naona anajengea wazazi wake na is still a student, wewe utanijengea siku gani?"
Yeah. Yeah.
So anajaribu kuambia mtoto mambo gani, and that's why unaona bado our girls are at risk. Another push factors ambazo zinaweza ingiza mtoto aingie into those relationships, parental expectations.
Yes.
Wakati mimi napeleka mtoto wangu university, na expect ya kwamba huyu mtoto anafaa atoke university akiwa ameperform vizuri, akiwa na grades ambazo ni mzuri.
Yeah. Yes.
Expectations za kila mzazi.
Ni kweli.
So unapata ya kwamba sisi wote tunajua watoto wetu. Wakati niko na watoto wangu, najua huyu huwa ana perform hivi, huyu ana perform hivi, huyu ana perform hivi.
Yeah.
But now we want them, wakati unaelewa mtoto wako unajua unaweza mpush hadi kiwango gani.
Yeah.
But once we push our watoto kwa ukuta ya kwamba we want this grade, we want this grade, unapata ya kwamba ana strain. Wengine wanasoma hawawezi shika. So mtoto anakuwa na depression.
Yeah.
Unapata? Kwa sababu anashindwa ataenda nyumbani ataambia nini mzazi iwapo hatakuwa amemeet zile grades zenye mzazi anataka. And we all understand our children.
Yeah.
And sometimes hata labda huyo mzazi mwenyewe hakuwa performer.
Kwa performer.
Yes.
So imetoka imeshika paka mtoto hawezi perform kupita kiwango fulani.
Imeshika mtoto. But now yeah, lakini sasa huyo mzazi anampush afike kile kiwango. So those are some of the things zenye zina push our young people kuingia into relationships. Pia environment. Environment pia inachangia sana kupusha watoto into depression.
Ile yenye mtu yupo.
Yes, environment. Kwa sababu mimi nikipeleka mtoto wangu shule na nataka mtoto wangu akuwe mtoto mzuri, akuwe na maisha mzuri, nafaa pia kufuatilia huyu mtoto ametafuta nyumba wapi, anaishi na akina nani.
Yeah. Yes. Yeah.
Because hata mimi mwenyewe naambia watu ya kwamba you attract who you are. Hauwezi expect umepeleka mtoto shule, amemaliza miezi 2, hujawahi hata jua mtoto wako anaishi wapi. Hujui mtoto wako ana survive aje.
Yeah.
Hujui mtoto wako akikuja na hiyo nguo mpya nyumbani, hata umuulizi nani amekununulia hiyo nguo. So unapata ya kwamba hiyo environment ambayo anaishi pia saa zingine inachangia sana. So ikishachangia hivyo, mtoto anarudi nyumbani, hawezi accept pale nyumbani, hawezi fit kwa hiyo community. So hata wakifunga shule kama hiyo long holiday, hawezi enda nyumbani.
Hawezi enda nyumbani.
Anabaki wapi? Anabaki kwa shule.
Yeah.
Ama anaenda kwa mbaba mahali. Mzazi nyumbani anajua kwamba mtoto ako shule, mtoto shule hayuko, ameenda.
Ako shuleni.
Kwa nini? Kwa sababu hatujafuatilia watoto wetu tujue wako wapi. As much as pia economy imekuwa juu, tuko very busy, tunatafuta pesa, lakini pia ni jukumu letu kufuatilia hao watoto. Sasa hata sisi wazazi ndio tunapusha watoto kuingia into depression, tunapusha hao watoto kuingia into hizo sexual relationships ambazo zinamaliza maisha yao. Yes. So kuna mambo mengi sana ambayo ni push factors. Hizo tu ni baadhi ambazo nimeongelelea. Najua tunapozidi tutaendelea kuongelelea zingine mingi mingi. Yeah.
Na maybe wewe kama expert wa psychology, ama let me say a psychologist, maybe kuna ule mtu ako pale na ako katika ile hali ya sema tuseme depression ambayo tumesema ndio huwa inapelekea mtu kuend kwa suicide. Maybe ni nini mtu inafaa afanye, maybe ambayo ni kama preventive measure?
Kabla tuongee maybe hizo prevention, maybe tu highlight kidogo signs, ni vitu gani zinaweza onyesha kwamba kuna uwezekano ya kwamba huyu mtu anaweza kuwa na land into depression. Na wakati tunaongelea hizi signs, tujue ya kwamba tunaangalia marafiki zetu, wazazi wetu na watoto wetu. Wakati unaona mtoto ameanza, tulikuwa tumeangalia initially, wakati mtoto ana withdraw, wakati mtoto ana lose appetite, wakati mtu anakuwa na sleepless nights, hata sisi wenyewe, wakati umeanza kuona uko na sleepless nights, wakati umeanza kuona kichwa inauma, wakati umeanza kuona unaanza kukasirika kila wakati, you have no peace, you feel everything is not working well for you. Sometimes you feel suicidal. Yeah, you just feel suicidal. Unakaa hivi unaona tu, mi nataka tu kudo away na life yangu. Wengine hata wanakuwa bully, wengine wanaingia kwa pombe, unaona, wengine wanaingia into sexual relationships kama njia mojawapo ya kuheal, but actually that's not the best way ya it's not the best way.
Ya kutaka kuheal.
So tunaangalia, umeuliza mambo na prevention, ndio?
Yeah.
Umeuliza mambo na prevention, ni vitu gani tunaweza fanya? Kitu ya kwanza yenye mimi huwa naambia watu ni ya kwamba ni vizuri tufunguke. Anytime you see such a sign to anyone around you ama tu kwa wewe mwenyewe, ni vizuri tufunguke. Let us speak out. Hata mimi sitakupeleka hospitali iwapo sijui uko na shida gani.
Ni kweli.
Unaona? Sisi kama counselors, we are not supposed to come to you. You are the one to come to us. Mimi nikikuja kwako nitakuwa nakukosea. Ni nini inaonyesha ya kwamba you are sick? Ni mimi nikuje. So we encourage the power of speaking out. Once you speak out, utapata usaidizi, utapata counseling, ama kama itakuwa imeenda kiwango fulani, huyo counselor ambaye anakuangalilia atajua whether akurefer upewe uwekwe on drugs ama tutatafuta mbinu ingine. But now I just want to encourage youths, especially youths, ya kwamba tusifike ile kiwango ambayo tunaanza kumeza madawa. Let us speak out mapema. Wakati unaona dalili yoyote, let us speak out mapema tupate usaidizi. Wakati una speak out utapata usaidizi, utarealize ya kwamba kumbe siwe peke yako unapitia changamoto. People out here are going through a lot. Different people are going through different challenges. Just when you think you have problems zenye zinakupush kufanya vitu zingine funny, there is somebody who is even worse. So, and then also when you speak out, you feel relieved. Sometimes you just want a listening ear so that somebody can listen to you. I know many young people, I have interacted with young people, and most of them, they don't speak out because they don't have a listening ear, even around their homes. So they suffer silently.
The second one, especially for the youths, accept who you are. Jikubali vile uko. Kutojikubali ndio inafanya tunajisukuma kwa vitu ambazo haziko.
Haziko.
Yes.
Na maybe nikuulize tu swali moja. Maybe does family and friends play any role kwa mambo na
Prevention.
prevention?
Yeah, inategemea pia ni marafiki gani uko nao, kwa sababu tuko na marafiki ambao watakusukuma kwa pombe, tuko na marafiki ambao want the best for you, na tuko na marafiki ambao who are not real friends. They are friends because they just want to be around you, but wanafurahia when you go through a lot. So analyze your friends. Analyze your friends. Hata wakati unafunguka, jua unafungukia nani. Because who will listen?
Those who will listen without judging.
Yes. Who will listen? Who will help you? Lakini kuna wale ambao watasikiza and they walk around with whatever you are sharing with them. So let us learn to listen. Let us be friend, wale marafiki ambao tuna support wenzetu. For example, I just want to give an example ya hawa wasichana wenye umeona wakiuliwa hawa. You see, they must have had some signs, lakini they ignored. And I also want to tell you that mtu akitaka ku end life yake through suicide, at least huwa wana share. Unaona, mtu anakuambia mimi nimechoka.
Nimechoka.
Ama mtu atakwambia kwamba I've been feeling this for quite some time. Ama unaona tu, hata kuna zingine unaona tu mtu anaamka tu anasimama. Aongei, anasimama. Those are signs. Let us not ignore them. For friends who are around their friends who are undergoing anything, let us speak out through them. Let us support them so that tuweze kusave our generation. And then for those wale ambao mtu anakuja kuopen kwako, kama huna hata ile uwezo ya kumsaidia, tafuta mtu ambaye atamsaidia.
Mtu anaweza msaidia.
Yes. I believe ya kwamba all of us at least tuko na mtu ambaye mtu anaweza sikia. Sidhani kama kwa familia yote utapata mtu wote wanakureject. At least kuna mtu ambaye atakusikia. So it's good that I'm encouraging people to come out and speak. And that should not be only women. Hata men, let us come out and speak. We have a life to live. Yes.
Maybe kwa ajili ya time yetu and as I promised wale watu ambao watakuwa wanatufuatilia kwamba tutakuwa tunapiga story kama hizi na wewe mara kwa mara, na maybe for today naomba tuikatize tu, then kuna ile part ambayo tutafanya next. Maybe kama kuna yule mtu ambaye ako na swali fulani concerning suicide, mambo na mental health, anaweza akatuzungumzia tu pale hivyo kwa TikTok @RaphUnfiltered, Facebook @RaphUnfiltered, then on YouTube @RaphUnfiltered. Unaweza kuuliza any question hapo hivyo, Rose Wandaki atakuwa anakujibu.
Facebook pia.
Yeah, hata kama ni Facebook atakuwa anajibu ile swali ambayo utakuwa umeuliza. Maybe if you have something ya kuwind up before tuambie bye bye for this part ya leo ya suicide.
Mi kitu nataka tu kumalizia na kusema ni kwamba watu wanafaa kuunderstand that life iko na challenges. And life is never sweet without challenges. Ukiangalia hata kwa Biblia, hao kina Moses wote wamepitia challenges before wafike wherever they were going. Ukiangalia hata wakati Yesu alikuwa the 40 days in the wilderness, he has been going through a lot of challenges. What is so special with us that tunafika mahali we give up? So I just want to encourage people that you should never give up. Mungu alituumba na alikuwa na sababu ya kutuumba na tuko na siku yetu ya kukufa.
True.
Tusijiue kabla hiyo wakati. Suicide should never be an option. Suicide should never be an option. It's not a good thing.
True.
Yeah, and it does not affect you alone. It affects the whole community. It affects your family. It comes with a lot of stigmatization. So before you do anything, think about your mother. Think about your father. Think about your brother, your sister. Think about those people who love you. Those people, your mother who carried you for 9 months.
Hakukutoa, hakukuua, akakulea, akapambana na wewe. Why would you end your life just because of your mother? Live a life.
I hope conversation iko clear and imekuwa a very powerful one ambayo itasaidia watu because these are the cases ambazo tunazisikia kila siku huku nje. Nasikia leo una watch TV, mtu amecommit suicide because of this and this, mtu amecommit suicide because of this and that. Na I'm hoping that through these conversations itasaidia watu ambao pia watakuwa wanatufuatilia. Yeah, and thank you for watching. Until next time, I have been your host, Raphael Situma of Raph Unfiltered. Na nimekuwa na Rose Wandaki, wa psychologist, ambaye pia next time tutakuwa naye tena tuki tackle mambo ingine. Thank you.